Nilianza kupiga picha hiyo kwa grao, nilikuwa naishi kwa madha.
Mhm.
Sasa sikuwa na job ingine, sikuwa na job.
Mhm.
Sasa ndo kidogo nikapiga, kuna pastor wangu anaitwa Pastor Morris na Pamela Lu, wakanichukuanga waanze kuwapigia picha kwa church.
Mhm. Wacha
Sasa tuseme hapo nikaanza kufanyia kwa church.
tulicheza na Mathare juzi. Wakatufanyia kenye walitufanyia, tutarudi huko. So hiyo game ilikuwa neutral.
Hapana, mimi ni wa AFC Leopards. FC ndo team number 1, Mathare ndo team number 2.
Okay. Mhm. Okay.
Tuli discuss before game ndio iletee bao. Kuna weakness moja yenye analyst wetu alinotice na aka insist fanyeni hii na hii na hii.
Eh.
Na tulifanya na ikaingia na ileta tu bao moja. Hapo sasa timu kubwa mna win tu ugly, 1-0 ni win.
Mhm.
Anything can happen.
Mhm.
Si take one game at a time. Sitaangalia game zetu, acha sisi tushinde zetu.
Kila mtu ni game zake.
Kila mtu ashinde game zake. Hapo venye itaisha, venye huko mbele itakuwa, lakini mimi najua si tutajishikia Gor. Hiyo si tutawachapa. Hiyo point yetu tatu tunachukulia.
Tunatafuta hizi nne, lakini tatu zetu tunachukua.
Hizo tatu zote tutachukua.
Eh. Okay.
Kenya Football Dialogue. Talk the game, live the game.
Hello, hello, my good people, my KFD family. As usual, tusema tunaletea story na Kenya football just from grassroots to professional league. Na leo niko na one of the best sports journalist, Agogo mwenyewe. Ni aje bro?
Fiti sana.
Thanks kwa kukuja.
Shukran.
Nimekuweka sana lakini iko sawa.
Kwa sawa. What the wait.
Jitambulishe wa jamaa wakujue.
Kwa majina mimi naitwa Eugene Agogoh, photographer wa AFC Leopards na Harambee Stars under 17 media officer.
Agogo, I understand mostly uko kwa football. Regardless pia kuna nimekuona sana rugby, nimekuona sana golf, lakini najua ume specialize sana kwa football. So hii interest ya football ilianzia wapi?
Sasa nafanya sports zote, lakini nilianza na football juu nimelelewa Huruma, na ukiwa Huruma kwa tukiwa dogo kwa kilikuwa Maisa. Maisa ilikuwa Mathare Sports Association, ilikuwa ya Mathare United.
Sure.
Sasa ilikuwa na tulikuwa tunacheza ball tukiwa tu wadogo under 10, 12, 14 mpaka ufike huko mwisho. Sasa mimi nilicheza mpaka sema under 16.
Yeah.
After high school niliwacha.
Uko unacheza ball?
Nilikuwa midfielder mmoja mdeadly sana.
Uko unapiga sita ama nane hapo?
6.
Hapo midfield.
Yes. Hata captain huu assistant captain wa Gor, Geoffrey Ochieng, ndo alikuwa captain wangu high school. Akipiga 5 nilikuwa napiga hapo mbele yake 6.
Shule gani hiyo?
St Joseph High School Mumias.
Watu wa St. Joseph mtuambie kama jamaa alicheza.
Sasa hiyo tangu tu imependanga ball, kucheza ball mpaka hiyo after chuo. Niko na mzee naye alikuwa na support football. Sasa nilikuwa nacheza nikiwa shule nikamwomba msicheze. Sasa after hapo nikamaliza nikaanza kupiga picha. Nilikuwa fan wa AFC Leopards tangu 2010.
Wewe si ni Mluya?
Nikianza kucheza. Mimi ni Mluya.
Ah, so it's by default.
Lakini sasa si mimi ni fan wa Mathare United. Juu Mathare ndo kidogo imenilea.
Unajua buda, tulicheza na Mathare juzi. Wakatufanyia kenye walitufanyia, tutarudi huko. So hiyo game ulikuwa neutral.
Hapana, mimi ni wa AFC Leopards.
Okay.
FC ndo team number 1, Mathare ndo team number 2.
Okay. What is the transition now? You as a player now ukaenda paka kwa to be a photographer.
Oh, after high school nilienda college inaitwa Nairobi Digital School, ilikuwa mcha mambo ya graphics na web design. Sasa nikapiga huko ka diploma kangu, lakini sasa kidogo passion kwa photos. Sasa kuna trainer wetu anaitwa Kimesh. Kimesh ndo aliniintroduce kwa photography, akanipea basics, alafu kuna mjamaa anaitwa Mshikadau photography, akani teach teach kidogo, alafu akaniachilia kwa dunia.
Sure.
Sasa nilikuwa na kamera kadogo D5200, mother alinibaianga huko mtaani.
Okay. Ulibonesha hii ndo kitu nataka kufanya.
Hata sikuwa sure atakufanya hiyo. Lakini sasa kuna huko ghetto vitu za kupatikana na mambo mengi. Sasa kwa mtu alipata hiyo kamera na akawa anataka dogo kidogo 5,000.
Sure. Sure.
Sasa nikamwambia mother, hii kuna hii kamera fulani hapa imenibamba, nadhani ukinibuyia itanisaidia. Sasa akaenda akanichukulia, akachukua do hiyo 5,000 kwa chama, akamjenga, nikabuy hiyo kamera.
Utanifungulia njia. Akakuchukulia.
Sasa nilikuwa na shooting tu vitu kwa mtaa. Na sasa unajua nilikuwa naendanga game za Ingwe hizo time zote. Sasa nilikuwa napiga tu mafans, sikuwa naingia ndani. Sasa ndo kuna photographer anaitwa Vincent Ooro. Akaniambia ni aje unapiga nguvu nje, ingia huku ndani. Nikamwambia sina tag. Nikamwambia ingia. Sasa nikaanza kuingia. Nikaanza kupiga piga hivyo pole pole. Pole pole mpaka saizi.
Okay. I understand it was last, is it last year ama this year? Last year literally ulichukuliwa na Harambee Stars. Was it under 20?
Ilikuwa under 17 hiyo AFCON qualifiers.
Under 17 ukaenda kuwapiga picha. So unaniambia huyo jamaa alikuita grao. Ni lini unaweza kuifanya kama professional now?
Okay, hiyo time yote ni hata nikianza kupiga picha hiyo kwa grao, nilikuwa naishi kwa mother. Sasa sikuwa na job ingine, sikuwa na job. Sasa ndo kidogo kidogo ngapiga, kuna pastor wangu anaitwa Pastor Morris na Pamela Lo, wakanichukuanga nianze kuwapigia picha kwa church.
Yeah. Kwa church?
Sasa kusema hapo nikaanza kufanyia kwa church, ndo naweza sema nilianza kuifanya professional. Juu hapo ndo kidogo ikaanza kulipa.
Sure.
Sasa nimefanya hiyo tangu 2016 professionally ya church ndo walikuwa wanani appreciate. Lakini sasa huku kwa sports ili take time.
Huko unafanya sare tu.
Huku kunakuja tunapiga na ishia juu sana nataka picha zako.
Kweli.
Unapigia nani?
Na wakujui.
Sasa over the years ndo kidogo kidogo nilikuwa piga FC. Nilikuwa piga tu picha games za FC peke yake.
FC pekee.
Juu sasa hapo ndo nilikuwa nalipa game lakini napiga picha. Si ati nilikuwa nakuja kupiga picha.
Sure.
Unalipa kwa gate 200 ndio ingie ndani ndio ende upige picha.
Upige picha.
Juu sikuwa na tag. Sasa kidogo kidogo nikaendelea kupiga, nikaanza kuimprove, nikaanza kujuana na watu. Mabeshte wakanisaidia na my equipment, nikaanza kupata better equipment, kamera lens refu kidogo. Nikaanza kushoot. Sasa 2018 ndo nikaingia sasa AFC Leopards sasa. Sasa kama photographer AFC Leopards, lakini haikuwa na pay.
Haikuwa na bei.
Haikuwa na pay.
Ulimweka tu official wewe kuja tu.
So napiga tu, tunaenda magame. Sasa kwa tu hizi ma uniform, ma traki, ma nini.
Sasa uko na credentials.
Sasa kwa accreditation. Sasa ndo kidogo kidogo ikakuja 2022, 2023 ndo alipea contract.
Uliingia hiyo time ya Shikanda.
Niliingia na Shikanda kwa AFC Leopards. Shikanda alishinda ndo akaniingiza. Sasa nikafanya miaka 5. 22 mpaka 2018 mpaka 2023 ndo nikapewa contract yangu ya kwanza.
Ndo kapewa contract. Yeah, what's the feeling there?
Haikuwa poa na pia haikuwa mbaya juu ndo walitupea haikuwa ndo poa.
Lakini unajua sasa hii time ulikuwa unapiga bila do.
Sasa ndo unasema haikuwa na do poa juu waliamua tu si wanapigana, wacha tuwapatie. Haikuwa
Na walikuwa wapati do. Acha tuwapatie.
sasa unajua hata kunegotiate sasa walikaa chini wakaamua.
Sure.
Sasa tukachukua, sasa tungejirudi. Lakini kwa do mbuzi sana.
Hiyo time ulikuwa solo?
Solo aje?
As in, kwa hiyo nini, kwa hiyo media part ya kupiga picha.
Tulikuwa na photographer nilikuwa peke yangu. Sasa tulikuwa tunafanya na Stano Kiga na Mbei.
Ulikuwa solo?
Yeye alikuwa na manage social media, mimi ni picha tu na video.
Oh, Kiga. Okay. So mkaitwa na Kigan mkaambiwa sasa.
Tukaitwa kampeni aje, tumeona mmake effort, chukueni hii fare. Mkwe mkijishikilia. Ni dossier sema hata watu wanaweza shikisha mawe kidogo.
Sasa ndio mlipoa once ama mlikuwa mnaambiwa every month mtakuwa mnapata?
Na sasa ni monthly.
Okay.
Kapesa kingine kadogo tu, lakini tulishukuru tu. Sasa tulikuwa tumefanya over 5 years bila kitu. Sasa hata ukipatiwa hata 5,000 unachukua tu.
Bila kitu. Sure. Na ulikuwa unafanya ile kitu unapenda.
Hiyo sasa ndo hiyo ndo kenye mpaka saizi mimi ni KFC. Juu unafanya kenye napenda. Mimi napenda FC, napenda ball, na napenda photography. Sasa mimi kwenda FC sisikia ni naenda job. Na feel naona naenda kwa fun.
Unaweza kwa fun. Unajua unapiga picha kwa one of the biggest team in Kenya. Ukiangalia fan base yao, ukiangalia structure ya FC, kwanza is the best, is the biggest team in Kenya.
Si one of the, si one of ni the biggest team.
So I understand FC ndo team iko na a lot of pressure. So hizi pressure was zinawafikia hadi nyinyi?
Yeah. Si pressure iko. Kitu cha kwanza wewe ni fan. Wewe ni fan wa team. Wewe mwenyewe uko na pressure ya watu results zikue. Sasa kuna pressure ya wachezaji wanaipata, wanai receive kiona. Na sasa pressure ikiwa ikitoka juu ina nini kushindwa patata hiyo change room. Kila mtu kama mnaenda game, kila mtu ametense.
Ni noma.
Tension ikiingia kwa wachezaji hata nyinyi naingia. Kama mna need kuwin, pia wewe unajaribu Pia kusukuma team ishinde, una motivate na majamaa tunaweza nini. Pressure inakuanga.
Pressure inakuaga.
Pressure.
So unajua sasa nyinyi mnakuaga na team hata ile time za training. Sema let's take example kwa hizi derbies. Hii preparation ya derby inaanziaga wapi?
Pressure derby inakuwa kwa fans, kwa ma legends. Sasa inakuja kwa
Na wanakujaga hapo wanakujaga training.
Hiyo wiki ya derby inakuanga na mambo mingi.
Take us through hiyo wiki ya derby.
Wiki ya derby ianzange ikianzanga one week prior. Juu sasa mko na game moja, lakini watu washa shift, washa switch kwenda kucheza na derby. Hata mafans hata waangalii hizi game, wanaangalia.
Wanaangalia derby.
Sasa hiyo man, sasa pressure za kuingia.
Inaanzaga hiyo month tu hiyo.
Ndio sasa ma legends wanataka wanakuja tizi, wanaongelesha ofisi, wanakuja tizi, mafans wanataka kuja wa motivate, walete nini. Unajua the moment wana show up ni pressure. Haya, watu wa media, hiyo ndio wiki pia watakuja tizi.
Wako hapo.
Umeona? Sasa inakuonyesha tu hii si game normal.
Kweli kweli. Sure.
Si ball mwaka mzima, lakini hii wiki tu ndio kuna activities mingi.
Sure.
Sasa unaanza kufeel hiyo, watu wanaanza kufeel sasa pressure. Juu sasa kama hizi games zingine wanacheza tu hivyo, lakini watu ma visitors yani ni wengi.
Wako wengi sasa. Mashabiki pia hapo pia wako wengi kwa sababu wanataka mko
Wanakuja motivate team, wanataka results. Inakuwa na pressure mingi. Hiyo pressure ilishangaa game ikianza. Ball ikishaingia ground, hata time ya warm up nini. Yaani watu wametense tu. Mimi sana najiongea. Wana nimetense nini. Sasa ball ikishakuja ikishaanza. Sasa venye itakuwa ikuwe.
Unajua kuna umenikumbusha kuna derby yetu ya last tukawin 1-0. I remember bao ilipigwa alafu kwa ile video sasa ya Azam unaonekana ukifata player bado na kamera, so bado unataka kushangilia bao lakini bado you have to capture the scene.
Sasa ukishaiweka hii job sasa kama profession. Sasa una job si celebrate or celebrate tu. Hata kama celebrate, fanya kenye imekuweka hapo kwanza. Piga picha ndio ya kwanza.
Sure.
Usikuwe carried away na moment na ukose kupiga picha. Juu tunaambiwanga kwa photography, kama wewe ni photographer wa team, picha tatu ni important, hufai kosa. Picha ya lineup hufai kosa. Picha ya celebration, hizo mbili hufai kosa. Juu kama ni kupeleka gazeti wanataka picha, wanataka picha celebration.
Celebration.
Sasa hii lineup ni ya memories. Siku fulani hao ndio walicheza, siku fulani hao walicheza. Sasa wakifunga, nafaa tu unajicontrol, una focus, unapiga picha. Wakienda huko unaanza yeah.
Una celebrate.
Sasa wewe celebrate sana pia juu sasa kififa hufai celebrate.
Afai kucelebrate?
Hufai celebrate. Kififa sasa.
Wewe kama photographer na ukiwa hapo ndani.
Photographer hufai celebrate.
Okay.
Napiga picha unakaa chini. Sasa saa zingine unakuwa carried away na moment, una celebrate kidogo.
Sure.
Sasa kwa kadi game za national team, celebrate zatolewa nje.
Si nilikuwa na Tachan ulikuwa among the people ulikuwa hapo ndani.
CHAN.
So in case tufunge bao ulikuwa mcelebrate kabisa.
Sasa mi CHAN nilikuwa nafanyia CAF.
Okay.
Sasa kufanyia CAF sasa ndo mbaya. Kitu cha kwanza huwezi pata colors za timu yenyu. Ati jezi ya Kenya na kamjob hauwezi, unavaa tu vitu zingine. Hata kama nakujua hivi sifai kusalimia.
Okay.
Yaani wewe ni mtu tofauti sana.
Tofauti kweli kweli.
Sasa haufai hata kucelebrate. Kama siwezi kusalimia nda celebrate aje?
Kweli.
Sasa una celebrate kwa roho, lakini huwezi onyesha reaction.
Interaction yako na maplayer inakuaje?
Na maplayers wa gani?
YFC. Tuko bado tuko AFC, hatujafika national team, tuko AFC.
Hao ni mandugu sana. Sisi ni kama family juu tuna spend now time sana.
Sure.
Watu mnaonana daily. Kama unaenda tizi daily ni kumaanisha hao ndio tunaona nao asubuhi.
Kweli kweli.
After tumekutana nao kwa matatu, hao ndio tuna meet nao sana. So uko nao daily daily.
Kweli kweli.
Sasa mpaka unakuwa ina relationship poa nao, unafaa kila, unajua kila mtu alelewa vitu tofauti.
Sure.
Ujue una relate na huyu aje aje, watu wafanani. Sasa huwezi kuwa, kitu cha kwanza huwezi kuwa na relationship na watu wote. Kwa watu mtakuwa close. Wote ni marafiki nini, lakini kuna mko tight sana, tight kidogo, lakini mnaweza ongea na mimi naweza sema mimi naongea na kila mtu.
Wale mko close. Ni nini hiyo hatujui about AFC Leopards?
AFC Leopards watu wajui, AFC Leopards timu kubwa. Timu kubwa.
Ni timu kubwa, sote tunajua ni timu kubwa.
Na saizi hata ukiangalia vitu zimechange. Ukiangalia structures, the team sasa inacheza, venye ofisi imepanga mambo yao, kuna change. Tunaelekea Tunaelekea Canada. Hata kama hii season haitakuwa, hatuko mbali. Vitu zimechinchiwa, vitu zimekuwa straight. Tunahope hapa mbele vitu zitazidi kuwa fit.
Before nishai kuwa na chairman wa FC, former chairman wa Shikanda, wa AFC Leopard. So Shikanda akaniambia FC hii season iko na potential ya kubeba ligi. Na haibebi ligi kwa sababu iko na kocha mzuri, haibebi ligi kwa sababu iko na good management, na beba ligi kwa sababu ile team iko imeshikana, ni team imegel toka kitambo. Ukiona wakiongeza player, sema player wawili watatu. Shikanda akaniambia, nikimnukuu, akaniambia hii ni ile timu mimi nili recruit. Hii ile timu ambayo unajua ikipewa hiyo support vizuri itabeba ligi. What's that narrative?
Okay, so hiyo hatuwezi take away that juu ni continuation ya kenye ilikuwa imeanza miaka 2 nyuma na imekuwa ikiendelea. Lakini sasa kenye imehappen saa hizi ni motivation. Ukompare motivation ya sahii na ya last season, sahii team iko motivated sana. Ukiangalia ma allowance wanapata wakiwin, hata wewe ukienda kucheza utafight.
Tupe siri, tupe siri, tupe siri, tupe siri.
Motivation poa. Watu wanapata motivation fit na inatoka. Unajua ukini promise tu inatoka, una motivate, na wanasemanga wachezaji wenyewe husema ball ni allowance, si mshahara. Mshahara sio kila mahali. Nini extra inafanya inakupush give extra. I feel motivation yenye the current office inatoa ni fiti na inatoka.
Yeah, sure. Sure.
Yeah.
Hakuna mambo ya kesho sijui ni namaliza game napewa hapo cash.
Si after game, maybe after mwezi watakuhesabia umeshinda game ngapi, mko na mmepata bao ngapi. Juu sasa hii bao iko na does, clean sheet iko na bao. Na kuna winning allowance na ikijaa. Kama hii mwezi ilikuwa fulani, next month inaongezwa, wameongeza. Sasa game moja zapata wachezaji wanaweza enda home hata na 15,000.
Game moja.
Yes, each player.
Hiyo ni allowance tu.
Yes.
Either winning allowance.
Hiyo ni allowance plus tuseme game kama ya Tusker tulishinda 4. Hiyo watu wanaenda home na karibu 14,000.
Ish.
One match na ilitoka.
So unafeel hii motivation unafanya team pia na
Mimi na feel hiyo ndio inapush watu. Saa ingine watu wanachoka, wanaangalia chini, hasa wakiangalia tunapoteza point na tunaacha do. Wanajiweka pamoja, wanajipush.
Acha tu push. Unajua turudi nyuma, unajua we ni one of the people wenye mmegel sana na ma players. Ushaona mostly mko nao kila siku. Unajua our players performance yake anataka hiyo game ama ako chini ama ushaona. So hiyo motivation kwa players huwa ikoje? As in, mostly tunaona FC wakicheza msee anakwambia mimi nachezea badge, na kule timu anasema mimi nachezea do. Kuna timu hata zitaja ambao wanasema si mimi nicheze nisicheze nachezea do, most of these corporate teams. Ushaona.
Lakini hiyo mambo ya badge hakuna.
So hiyo motivation ya players inakuwaje? Hakuna.
Watu wako job. Si mafans ndo tunafightia badge.
Kwa badge.
Hasa wako job. Usipo motivate, ilikuwa team poa time ya COVID. One of the best team. Walienda wote. Tulipoteza wachezaji wangapi? Karibu 18 players. Best hiyo time. Juu ya nini? Do haikuwa. Sasa mimi si believe kwa mtu anachezea badge. Juu kani badge watu wangebaki. Sasa hizi do ikipotea watu wangapi watabaki kwa timu?
Wachache.
Yeah, kila mtu ataenda. Sasa tunaanza kuangalia wale watu wadogo ni wanataka opportunity ndio kama, lakini watu wamejiestablish, wamejenga jina zao, hawataka kwa timu, wataenda. Wanatafuta do.
Kwa hivyo hiyo narrative ya badge ni national team peke yake.
Badge ni hakuna.
National team peke yake ndio tucheze badge. Lakini
Wacha tuseme hivyo. Wacha tuseme hivyo.
you see, unajua ukiangalia timu zetu za Kenya kwanza, mostly hizi timu ziko top. Ukiangalia Gormahia, ukiangalia AFC Leopard, Shabana, mostly ziko so tribal. So ukipata tuseme Shabana ama AFC Leopard ama Gormahia player pale, kando na kuchezea kukiwa job, unaangalia ukiangusha hii timu umeangusha Mluya mahali. Tukifungwa hii wewe umeangusha Mluya mahali.
Sasa nakwambia hiyo kitu mafans ndio wako nayo. Mimi nakaa na wachezaji, nimeinteract na wachezaji wa Gor, na wachezaji wapi. Watu wachache sana ndo wanachezea badge. Wanasemanga, sitaki kutaja jina, but kuna timu moja Kenya. Matimu wachezaji hiyo timu ni masupporter hiyo timu. Hao wanachezea badge. Lakini kuna timu zingine mtu anachezea hiyo timu lakini si supporter hiyo timu. Hiyo ni kama job.
Amekuja job.
Hiyo ni tofauti.
Maybe ni Mjaka lakini hapendi Gor. Umeona? Sasa pata maybe ni Mluya hapendi FC. Umeona? Sasa huyu atacheza. Sasa kuna tu ule mwenye amegrow akijua ni fan wa FC. Bwana mwana budake ni huyu atacheza basi. Lakini ni wangapi? Kwa wachezaji 30. Wanakuwa wangapi?
Wachache sana.
Chache sana. Lakini hata huyo unga ikikatika hata haizi kaa hapo, si kuna family, watu wanamtegemea, ni job.
Kwa hivyo kweli kweli kweli. Kweli kweli kweli. I agree with you, maana kuna ukiangalia scenario la performance ya kitambo utapata huyu player alicheza Gormahia tena akacheza FC. Alitoka FC they call, kama rafiki yangu Mienso amecheza FC tena amecheza Gormahia
Kwa FC akaenda Gor, akarudi FC.
akarudi FC.
Kama Osman FC akaenda Gor. Mtu kama huyu Ken Owino alikuwa Gor akakama FC. Unaona?
So msee ako job.
Majority si kitu ni job. Hiyo tukubalia nini hiyo kitu? Hawa wachezaji wako job. Mambo ya sijui kuchezea timu. Mi hiyo ni opinion yangu. Mimi sionangi.
Sawa Gogo, I understand beside FC ulipata paka time ukapata national call up. Tutakuja hapo tupige story pia za national call up. Before tufike hapo, my good people, niliwaambia if you are looking for a place to chill with family away from home, Laurel Hill Suite got you. It's located along Mawenzi Road, Upper Hill. Check this video. Welcome back guys. Bado tuko na Agogo. Agogo bana, niliona uliitwa national team. Ulikuwa na expect?
Sikuwa na expect.
How's the feeling?
Ilikuwa feeling fit. Lakini sikuwa tu na national team direct, lakini nimekuwa niki work na national team kama Gogo Production. Nikiwapiga nime travel na team, mapiga picha Malawi, mapiga picha TZ, mapiga picha Uganda. Saa hii direct tu ndo sikuwa na kama kwa team.
Sure.
Lakini kwa nisha piga picha za
Ulikuwa tayari usha network na wao.
Sasa unajua ilikuwa senior team, sasa ina 17. Sasa sikuenda kama photographer, nina kama media officer.
Okay. Ulienda kama media officer?
Na kama media officer.
Si kama photographer tena?
Kama photographer.
Yeah, silikula poa mzee. Silikula poa.
Ilikuwa experience fiti, tulilearn venye wajua kuna vitu mingi sikuwa najua about hii picha na video. Pia hapa Kenya ukiambiwa kitu unasikia, unajua kama hujapata experience unabishana, unaona wasema atiaje. Sasa ukitoka ukinini unapata exposure. Ilikuwa feeling poa hata kama unfortunately hatuku qualify kwenda AFCON, lakini mwaka tena tunarudi, tutaenda AFCON.
Tunarudi. Hiyo na under 17.
Yeah. Sijasema mimi ndarudi, team inarudi, wata qualify, tuta qualify kama Kenya.
What's the feeling ya how the experience ya ku travel na national team? As in, unajua umekuwa na FC, nasema umekuwa na AFC Leopard, how they travel, venye wana land na nini. So this national team now mnawakilisha nchi. So how is the structure yao ya national team?
Ni experience fiti juu first nchi inakutegemea wewe ndio unapea news ma video juu sasa nina kama media officer nilikuwa mimi kwa shughuli kama videos na utafute video za tizi, interview za wachezaji, interview za macoaches, matizi zinafaa ukate on time utume Kenya. Sasa inakupea pia pressure nyingine yenye FC inayo pressure comfort zone. Juu FC ma media, watu wa media wako wengi ground, watakama wajishutie NTV, Citizen. Sasa pale ni wewe unaangaliwa.
Ni wewe tu.
Ni wewe usiwe ndo wa nchi. Before game wapo wapatie interview, after game wapatie interview, highlights ziende kwa news ya saa 1, maybe game imeisha 6, wapo kata haraka utume. Ndio schedule kwa news. Ilikuwa experience poa. Nikawork na coach wa poa. Nililearn vitu mingi hiyo trip, nililearn vitu mingi sana.
Ukarudi tena Chingwe.
Sasa si kama tu international duty. Wakati mchezaji unaenda international duty, unarudi back to base.
Ukarudi Hapa Ingwe hatutatoka hapa Ingwe.
Yeah.
Ni game gani Ingwe mlicheza ambayo mlitoka grao hivi mkiwa so as in hamkutarajia, eh? Negative.
Negative tukalemewa.
Mkalemewa, mmetoka tu hivi, hata mmefika boardroom, mmefika ni changing room, hakuna mtu anataka kuongelesha mwenzake.
Na feel game ya Kakamega Homeboyz, game ya kwanza hii mwaka, walifanyia kazi Nyayo Stadium, walifanya kazi, walifanya search na feel hiyo game hata huwezi blame mtu, tutafeel to the best team won juu walikuwa wametua hii in all areas, tactically, mentally, kwa kiwanja pia wanapush.
Ile tulicheza nao Nyayo.
Nilifeel hiyo game hata sikukasirika, nakubali tu, leo tumepatikana na ni kawaida ya ball.
Ile tumekubali roho safi. Juu ulikuwa mme give it all, alafu mlikuwa pale, mlikuwa kwa hiyo race ya number 1, number 2, number 1, number 2 na Gor Mahia.
Lakini sasa pia FC nimerealize tukitoka hizi ma international break, game zote tume lose hii season tumekuwa tukitoka kwa break. Sasa sijajua ni nini.
But ni kitambo sana kuona mostly mkipeleka players national team.
Hiyo sasa tunaona sijui coach anaangalia nini, but kimimi na feel this time tumedeserve hii call up ya hii sasa hivi.
No, speaking of kusema AFC Leopard wakitoka international break wanakuja wakiwa chini. Sidhani kama last time to any player of AFC Leopard alikuwa national team.
Shida si kwa national team, shida ni hiyo break.
Hiyo break tu.
Hiyo break yenye sasa watu wachezi, tukirudi game zote zimekuwa mbaya.
Ile pressure tayari isha reduce.
Sijui ni momentum na imeshuka ama sijaielewa, but game zote, game kama tatu za tumechapwa hii season tumekuwa tukirudi.
Okay. Na game gani sasa pia on the same note mlitoka grao mkiwa hii yenyewe tumeipiga?
Hiyo hata unajua. Derby. Hiyo derby, hiyo derby ilikuwa fit.
Hiyo game mlikuwa away?
Tulikuwa we. Na feel pia hiyo analyst wetu na coach walifanyia Gor kazi. Kajua wanacheza nini. Sasa hawakuwa kwa game, walikuja kwa game kama ni late sana. Ilikuwa tumewai tactical. So unajua ukishashinda mtu tactically una enjoy yani, juu unajua next move yao watafanya nini, wanarekebisha.
Una enjoy.
Alafu tukashinda.
Alafu hiyo bao hata mkuwa mnatarajia ilipigwa na masaba.
Tulikuwa tunatarajia juu before about tulikuwa tumewahata mara mbili. Tulikuwa tumepata create chances za kuscore tu zikakataa. Sasa ndio Masaba ikaingia na tulikuwa tumework tukijua tulikuwa tuna start kusema kile tunasema, lakini tuli discuss before game ndio iletee bao. Kuna weak point, weakness moja yenye analyst wetu alinotice na aka insist fanyeni hii na hii na hii, na tulifanya na ikaingia na ileta tu bao moja. Hapo sasa ngati mkubwa mna win tu ugly, one nil ni win.
One ni bora imeleta point 3.
Ukishapata moja wewe zuia yako, wacha watu wapate.
Unapiga block. Mentality ni ya makati.
Hatupiga block bado tuliwapigia touch. Tuliwapigia touch mbaya.
Lolo.
Hiyo siku nilisikia fit.
Niliona mtabao kufungwa. Ulikuwa overwhelmed.
Unajua Gor wamekuwa wakitufunga. But tuseme tangu time hiyo, time ya Aussems, coach Aussems akiwa alikuwa tulikuwa tushamaliza hiyo kitu yao ametuzoea. Sasa tunakuja akatufunga. Sasa tukakuja hata tukaanza kupick madraw. Unajua the moment tuna draw kuonyesha hapa mbele kitu poa inaweza kama. Sasa ndio ile. Hata second leg tutawafunga.
Wanakuangalia.
Second leg tutawafunga. April 28 tutawafunga.
28 mnapiga Gor.
April 28. Tunapiga Gor hapa Nyayo.
Na mtakuwa home.
Kabla sasa hiyo ndio game ya mwisho Nyayo ifungwe. Sasa tuwafunge ndio ifungwe.
Unaona mkibeba ligi mmechana point 6. Point 6 to mean Gor, siombi maybe Gor mi sina vita na Gor, mi ni shabiki wa AFC Leopard lakini sina vita na Gor. Tuseme Gor wa lose game, mwende mwapige, mko mbele na mabao. Kwa hivyo ligi bado iko open.
Point ni 7 juu nani nini High Court imesema ile result leo na Nairobi United ibaki 1-1. Point ni 7.
Okay.
Walipitisha jana usiku.
Walipisha jana usiku.
Sasa point ni 7. Point 7 kwa game 10.
Oh,
Game ngapi? 13 ama 10?
game mbaki 10.
Game 10 anything can happen. Sipo sio take one game at a time. Sitaangalia game zetu, acha tushinde zetu.
Kila mtu ni game zake.
Kila mtu game zake. Hapo vile huko mbele itakuwa lakini game najua si tunajishikia Gor.
Yeah.
Hiyo si tutawachapa.
Sure.
Hiyo point yetu tatu tunawachukulia.
Mnatafuta hizi nne, lakini tatu zenu mtazichukua.
Hizo tatu zetu tutachukua.
Okay. Na niliona pia Shabana mko afanyia poa. Shabana mko afanyia poa bana.
Shabana hawajaitufunga.
Aha.
Shabana watufunga.
Wanapiganga madraw, hata hizo tumewapiga home and away. Lazima ndo watufunga game moja. Shabana ni timu ndogo bana, hawana hata ligi bana. Shabana hawana hata ligi. Wale tu watoto wametoka ushago wako na hype ya timu yao imepanda ligi. Shabana hawana ligi hata moja.
Violence. Bao tano Agogo, tano.
Basi tunapata, tunafanya kazi.
Tano.
Na pia naweza sema hiyo commotion ilikuwa grao ile watu wa time.
Sure.
Kama tungecheza hivyo, juu walikuwa wamerudi kwa game. Ile saa ukweli tu, walikuwa wamerudi kwa game before kipa wao make ile mistake.
Sure.
But haingeisha 5.
Sure.
Angefanya. Wale watu wanasukuma timu yao bana.
True.
Wakianza kusukuma wanyamazi.
Sure.
Walikuwa chini kwa momentum ya kusukuma before kipa wao act. Ilikuwa sawa 3-1. Maybe ingeisha hivyo.
True.
Sasa hizo bao mbili mafans wanatolewa grao, manduru. Za hizo ndo zilichangia.
Ile bao ya kipa ilikuwa bao ya tatu.
Na si ndio tunasema ingeisha 3-1. Kama maybe 3-1 jo angetufunga.
Sure.
Akisa pia hizo bao mbili na feel maybe hazingeingia. Juu concentration ilishuka.
Ilipotea.
Na feel wacheza kwa ground ya wachezaji walikuwa wameweza concentration. Juu unaangalia hivi watu wanatolewa mbio nini. Sasa tutatake advantage. Kachapa.
On the same thing pia Mathare walitufanya mbaya.
Game ya Mathare pia concentration tu. Sijui nini happen kwa wachezaji wetu. Juu hata kupigwa bao 4 in less than 10 minutes. Si poa. Si kama fans, mimi naongea kama fan.
Kama fan.
Tuliumia lakini tulishaamka tukamake hiyo momentum tena na Nairobi United.
Okay.
Tukingoja Tusker on Sunday. Kwa sawa.
Unajua FC ilikuwa before wacheze na Mathare walikuwa na consistency ya kuwin.
Tulikuwa tunashinda shinda.
Tukapata after kulose, you understand, ulikuwa kiwanjani after kulose hiyo game na Mathare, fans wenye walireact walikuja kiwanjani wakaattack coach, wakisomea ma players unaona.
Ingawa kuna nasikia kuna player mpaka alichapwa.
So
That's why juzi wakifunga game ya Nairobi United wa celebrate. Wakaja kuonyesha wasee tukue pamoja, tukishindwa si tunashindana tusisherehekea. Tukishindwa pia tukue pamoja. Na tukishindwa msitutolee mapanga mtugeuzie mgongo. Muendelee tu support. Wakaja kupeleka hiyo message.
Hiyo scenario ilikuwaje hiyo mpaka wakapiga player ya Mathare?
Hiyo ya nini? Sikuwa kwa kiwanja.
Okay.
Nilikuwa nimeshikana mahali kidogo. Sikuwa, lakini wachezaji tukiongea nao daisha, kuna mchezaji alipigwa randi. Sasa randi was slapped. Mara sijui alipigwa na chupa sijui. Sasa alikuwa amejam.
Oh, Randy Bakari, yeah, I remember.
Alikuwa amejam wachezaji. Kama wakichapwa wakishindwa mpaka mchezaji wao na mwanzo anachapwa. Sasa ndo hata kufunga game ya Nairobi United hawaku celebrate. Sasa sijui kama tukipiga Tusker watakusamea ama bado wamekasirika.
Walijaribu kupitisha the message. There's the same, nishai kuwa na Katasi hapa kwa show, Katasi akiniambia hiyo after ile scenario yake fulani ya Talanta, ile tukapigwa 4 ambao kuna ule Osoro alifunga, ambao mashabiki hawakutaka kum understand.
Ile 4. Na
So hata akiwa kwa show akisema mashabiki wampe hiyo time, ndo akajiredeem. Hata sasa hivi naona ukiangalia top 5 yuko one of them.
number 2.
So mashabiki ni watu wengine fana, watakupraise ukiwa hapo juu, ukishuka bado lakini hooliganism ndo kitu si we don't encourage, kwa sababu kuna a way of ku encourage our player ama kuwasomea positively kwa hii game mlikuwa mnafaa kuwin, kama Randy mistake ilifanya, next time urekebishe, rather than kumpiga juu player bado ni huyo, hakuna mwingine, ni huyo huyo wako nataka kushikilia.
Sasa shida inatokea kwa expectations. Saizi expectations za mafans za FC iko juu. After hizi ma wins. Watu wa believe. Mafans wa believe tunafaa kushinda. Tunafaa kushindaje? So the moment mnapoteza wanahuzunika. Compare last season tulikuwa tunafungwa, haikuwa big deal. Juu hatukuwa na expectation. Lakini sasa hizi watu wana believe we can do it.
Sure.
Tunaweza beba ligi. Sasa expectations ziko juu. Wakifungwa wana feel mnawaachili, lakini na mimi na feel hawafai kureact hivyo. Mnakaa mnakuja tu venye mnapiga makofi tu wakishinda, mnawaita tu pia mnawaelewa tu ni ball.
Enyewe ile
Game next itakuwa sawa.
Sport as a sportsmanship inafaa kwa hivyo, lakini ukiangalia hii ligi, FC, hii ligi ilikuwa very open na ilikuwa more of advantage of AFC Leopards. Kuna games ambazo tunge win at least hatungekuwa hata tuna hii pressure tuko nayo sasa hivi.
Tulipoteza game ile ya Mara, hatukupoteza game rahisi sana.
Hatukuwa nafasi. Sure.
Lakini ya Kakamega nayo hatuwahi.
Tulideserve.
Game ya Mathare tulifunga ball wa kwanza dakika ya 70.
Tunge defend. We play with scores.
Feel
Juu mara kwanza hapo ameniambia timu kubwa kama FC ama Gormahia ukishafunga bao moja it's a win. Una block.
Sikujua what happened, lakini Mathare walikuja wakatubita. Hata mafans kujam wali deserve ile vita ndo hatu encourage, lakini kujam wali deserve within 10 minutes bao nne, alafu the same same mistake. So
Game ya KCB pia na feel tungefaa kushinda.
yeah, ile ya Kasarani tulikuwa na position ya kushinda.
Hizo game tatu tumepoteza, pia tume draw draw. Kuna magame tu draw mingi hapo nyuma zenye kidogo zilitu waste, lakini it's not over until it's done. Wacha tusukume sukume.
Buda, mlibeba beba cup kitambo 1998.
Hey.
Kitambo 19
Ndio nimekuambia hapo nyuma, nimekuambia venye team iko tunaelekea Kano, hata kama si season, vile vitu zimechange, vitu zinabadilishwa, vitu zitakuwa sawa.
Tuko on the right track.
Tuko on the right track. Juu kama hii season mimi na feel kama hii Januari tungepata good signings, tungecompete. Sasa pia ukiangalia kwa market hakuna hiyo quality tulikuwa tunatafuta.
Let's talk about players beyond the pitch. There was a time kitambo kidogo, takurudisha nyuma kitambo kidogo, there was a time, was it Kakamega Homeboyz ama FC? Kuna time ilifika sijui players wote wako na nini, wamepatikana na UTI, karibu sijui UTI, hizo magonjwa ambazo sema players wale mashabiki wanakuja grao, wanateka ma players, ma players wanajisahau, hizo vitu umeinteract na ma players, hizo vitu.
Hizo vitu unajua hiyo time ni kitambo. Issue ya last ilikuwa 2017, nakumbuka 2017 ilikuwa AFC Leopards, hata ilikuwa 2017 2016 huko.
Lakini unakumbuka scenario.
Hiyo time sikuwa kwa team kabisa, lakini zilikuwa, lakini nasema sasa hivi vitu zimechange. Vitu zimechange, wachezaji pia wamechange. Hiyo na feel hiyo kitu pia mafans pia wamechange. Sasa hizo vitu si sana kama kitambo, kama zinafanyika si wanaume, sijasema ziko, usinimisquote, lakini si ni wanaume,
Lakini ziko. Sijakunukuu. Ya kweli.
si hata kama ziko si kama kitambo, alafu pia si publicly kama kitambo. Kitambo zilikuwa ni public, yani haifichiki yani.
Shiki.
Sasa pia discipline ya wachezaji sasa iko sawa. Sasa unaona before game FC na la camp ana kitambo watu wanakuja asubuhi.
Okay.
Sasa hii si minus one
Wanala camp.
wanalala camp game zote. Kitambo ilikuwa derby peke yake.
Dabi peke yake ndo wanalala camp.
So unaona hiyo ni pressure. The moment mbona tunalala hapa, kesho tunaenda game. Hiyo ni pressure. Hiyo si kitu ya kawaida.
Sure.
Sasa hizi kila game, hata kama ni ya Mozzart, hata Bibi Bread tulala camp.
Bibreo alitufanya mbaya.
Football hiyo. Unaona wali wako na mali, coach wao na maanalyst wao ni wazuri. Walifanya research. Football imegrow. Wakiata uko unaenda kwa mzuri juu ya strength zake na weakness zake. Chance zako za kushinda ni kibao. Na hao watu mimi hiyo technical bench mna waheko sana.
So
Juu walifanya kile wanajua
in other way, football is not kwa ground peke yake. Hawa analysts wanacheza part kubwa sana.
sana.
Okay.
Wanacheza tunaweza sema 50%. Tukishakuja useme ujue weakness ya team na mcapitalize na hiyo weakness yao. Si mambo yanakuwa rahisi. Game inakuwa ngumu kwao.
Sure.
Kuna game tu na game grao. Game ni rahisi kwako. Unajua mja game ni rahisi na kamera. Tuko kwa hii half yetu. Tuko over opponent. Tumepiga picha wa wachezaji mpaka sasa tuna watch game. Juu tuko na picha yani mingi za same action sasa amekuja. Offensive amekuja, striker ndio huyu, striker ndio. Sasa kuna game washaingia.
Kila mtu shampata kwa set.
Sasa kuna game make up una picha. Ball inachezwa kwa half yetu.
Ish.
Wanakuja kwa katikati inaharibiwa inarudi huko melemewa. Hiyo sasa unajua hapa ni hawa wametuweza.
Hapa nino.
Sasa mpaka analyst na coach waangalie tumefinywa wapi, wabadilishe mbinu, vitu zichange.
Sure. Kweli, I agree with you maana hiyo game ya Mathare, nilikuwa karibu na analyst wenu before hata bao ifunga alijua ile sabu ilifanyika ya ule defender wenu hakuoma, aliingizwa tu direct na Bailey blunder.
Lakini tusitaje majina, lakini hakuna bao ilitoka wing yake.
Hii ni blunder.
Hakuna bao ilitoka wing yake.
Like,
Sisi wenyewe tu pande nyingine tulileta mchezo. Kwa hizo bao nne ziliingia. Hakuna hata mmoja utasema ni ndio kweli.
Kweli.
Hii bao ya kwanza watu wetu walicheza tuna hapa nyuma ikachukuliwa ikaisha kwa uzi. Bao ya pili ilikuwa Counter ama corner.
Haya, ilikuwa counter. Ya pili ilikuwa counter, ya kwanza
Ya kwanza ilikuwa mchezo mtoto hapa.
Hapo katikati.
Hapa kwa fullback hapa. Ikachukuliwa ikaisha kwa uzi. Ya pili ilikuwa counter.
Ikaisha kwa uzi. Counter.
Sio pande ya mchezaji umesema. Haya, ya tatu na ya nne corner.
Corner.
Corner sasa utasema mpeleke mchezaji mmoja au tunaja kwa box. Tulifungwa tu akaboeka kwa kashu. Watu wanasimama tu yani hawaamini. Na sasa Lakini sasa tusiseme sijui na ni
Ni panic. Tuta blame games. Tuta blame games.
Watu tunajua saa zingine tutasemaje. Saa zingine tutachukua makosa, wanasemanga rules zingine za team, zingine za technical bench, zingine zina makosa.
Sure. True.
Option ni tatu, kuna win ya wachezaji.
Tatu.
Tumefungwa juu ya wachezaji. Tumefungwa juu ya technical bench. Alafu wengine wanasema ai, hii tumefungwa tu.
Kweli kweli. Hii tumekubali.
Hii tumekubali.
Sure.
Kila kitu coach amefanya ni right, wachezaji wamefanya right. Mme attack team 90 minutes, mwagongea mandenga, kila kitu get right. Wanapata chance moja wanafunga.
Natumia chance yao moja.
Kila chance yao. Ama hata kona.
True.
Wanapata wanasukumana wanakuwa inaingia. Unaona hiyo ina makosa. Hiyo tu team iko sawa.
Haina makosa. True. Tukiwa tunamalizia, tuambie about nini Agogo Creative. Juu najua Agogo is not only about AFC Leopards, it's a big company now. So ni company kubwa. So tuambie about Agogo Creative.
Ya Google Production ni kampuni ya production na deal na graphics design and design, drone, photography, videography, graphic design, na yani branding ya print design pia.
Okay.
Iko situated hapa Nairobi, na ina offer hizo vitu zote.
Watu wakitaka kureach maybe kwa
Kila mahali kwa social media ni Eugene Agogo Productions. Sasa kuna website pia, kuna vitu tushafanya iko on, unaweza Google hapo uione.
So contact na nini watapata kwa website?
Kila kitu hapo kwa website ama kwa Facebook, YouTube, kila kitu iko Eugene Productions.
Okay. Okay. Shukran. Shukran kwa kuja.
Nimeshukuru pia.
Shukran kwa kuja. It was a short notice. Huyu jamaa nilimpigia tu juzi kwambia Agogo kuja tupige show na akakaa. Kwa hiyo nashukuru kwa kunipa hiyo support, na pia kwa unajua kuna jamaa yuko hapa maybe ni photographer, maybe ni videographer, so akikuona mahali unajua you never know, maybe wewe ni inspiration kwa mtu somewhere, ama role model kwa mtu somewhere, maybe ningetaka kujua huyu jamaa alitokea wapi, mbona hii love ilikuja tu kwa football. Kwa hivyo through kuangalia hii interview yako at least atakuwa amelearn kitu. So thank you guys kwa kuwa na sisi. As usual niwaambia msiwe mnatoka bure, make sure umerudi nyuma umeget something yenye itakusaidia for life, unaona. So comment, like, share, tuambie nani unamtaka next kwa show, tutamleta. Provided we are here to talk football. As Kenya Football Dialogue tunaongelea tu mpira. So thank you kwa kuwa na sisi. See you in the next video.